Mkuu huyo wa wilaya amezungumza hayo baada ya kupokea ugeni wa wafugaji mbalimbali wa ng'ombe wa maziwa kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Iringa, Mbeya na Njombe, ambapo amesema kuwa ujio wa wafugaji hao katika wilaya ya Njombe utasaidia kuongeza hamasa kwa wafugaji wazawa, huku akikiri kwa wilaya ya Njombe ina uhaba mkubwa wa madume.
Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya dume, ya madume bora ambayo yanaweza yakatusaidia kuendeleza hizo koo safu ambazo ndizo ambazo zenye maziwa ya kutosha. Kazi kuu ambayo umeifanya hii ya kuiboresha malisho, mimi nawapongeza kwa kuchagua wilaya yangu ya Njombe na Kichiwa, kweli wako wafugaji. Lakini baada ya kuwa pia tumebahatika kupata maziwa, soko ni changamoto yetu, ni maafisa ugani. Kila halmashauri inao maafisa mifugo, lakini wamekaa zaidi ofisini. Wamejitahidi kupeleka kwenye ngazi ya kata, lakini hao hawajatosha vya kutosha. Unakuta ukishafika kwenye ngazi ya kata wafugaji ni wengi. Kwa hiyo kutembelewa na afisa ugani huyu kuwafikia hao wafugaji, kwa sababu ufugaji ni mgumu kuliko kilimo. Kwa hiyo inatakiwa yani kuwe na maafisa ugani ambao wana ratiba inayoeleweka.
Akizungumzia nia na madhumuni ya wafugaji hao kutembelea mkoa wa Njombe, Dr. Jonas Kizima kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI anaeleza ni kwa nini wameamua kuwakusanya wafugaji kwa pamoja kutoka mikoa mitano, huku akiwahamasisha wafugaji kuwa na utaratibu wa kuandaa malisho bora kwa ajili ya ufugaji wa kisasa.
Tumekusanya wafugaji kutoka sehemu mbalimbali. Eneo la mradi ilikuwa ni Njombe, Mufindi na Rungwe kwa awali, wakati mradi unaanza mwaka 2017. Sasa mradi huu unaitwa Climate Smart Dairy Systems. Ukiangalia ufugaji ambao hauna mikakati ya utunzaji wa malisho bora, mara nyingi sana unakuta kama ng'ombe alikuwa anatoa takriban lita 10 kwa siku, wakati wa kiangazi ng'ombe wengi huwa wanashuka mpaka lita 5, nusu ya uzalishaji ambayo inashuka kwa sababu ya ukosefu wa vyakula bora. Sasa hiyo ni changamoto. Sasa tungeboresha sana upatikanaji wa malisho, ingesaidia sana kupunguza uhitaji wa gharama za vyakula vya ziada ambayo mara nyingi sana watu wengi wanatumia pumba, mashudu na aina nyingine za vyakula, vile ni vya ziada. Lakini
Juliana Mlagala ni mfugaji kutoka mkoa wa Njombe pamoja na Oswald Mwasamwene kutoka mkoa wa Songwe wanaeleza uzoefu wao katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, huku akiweka wazi umuhimu wa kuandaa malisho bora.
Kwa sababu unaweza ukafuga ng'ombe lakini bila malisho unafeli. Ukiwa na malisho ya kutosha, umepanda malisho ya kutosha, una uwezo wa kufuga ng'ombe hata wengi, kwa sababu malisho unakuwa unayo.
Napata maziwa kidogo, lakini sasa hivi nashukuru kutokana na majani haya tuliopewa mafunzo tukayapanda ndani ya mashamba yetu, sasa hivi tumeboresha sana uzalishaji.
Changamoto ya malisho ni pale ambapo kama hujapanda malisho lakini unaenda kufuga, ndio unapata changamoto kwamba kweli ufugaji ni kazi. Lakini ukiwa na malisho ya kutosha na ng'ombe, ndivyo yani utapata maziwa kwa wingi. Alafu
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.